Mimi kwa majina naitwa Daniel Pius Muhanza, diwani wa kata ya Mwika Kusini. Hii barabara ilikuwa ni kichochoro, na wakati wenzetu wa MUWSA tunapita na kutandaza ili bomba huku tukiwa nao, lilikuwa liko mbali na barabara. Lilikuwa liko mbali na barabara. Na kwa sababu barabara ilikuwa ni kichochoro na malengo yakawa ni kuipanua, ilikuwa ni wajibu wetu sasa sisi kama viongozi kushirikiana na wenzetu wa MUWSA kuhakikisha kwamba tunafanya nao kazi bega kwa bega. Lakini ndugu zangu, kama mwenyekiti alivyozungumza hapa, kuna jinsi tumeteleza kama viongozi, kwa kuwa tungelikuwa tuko na watu wa MUWSA, eza kipande hichi ambacho kimetokea hili tatizo kingeweza kikasitishwa kwanza, alafu tukafanya utaratibu wa kutoa hii bomba kuiweka pembeni, alafu ndipo kazi iendelee. Lakini kwa kuwa mwenyekiti ameshazungumza na kwa kweli ni kama ameomba radhi, na mimi niungane naye kwamba unajua greda kwa siku moja, kwa lisali moja tu, yani hii kazi haikufanyika ndani ya masaa matatu au siku tatu. Hii kazi ya huu uharibifu mnavyoona ndugu waandishi wa habari, itakuwa ilifanyika ndani ya lisali moja tu. Aidha mwenyekiti alikuwa hayupo kwenye mzunguko huku, au mwenyekiti wa kitongoji, au viongozi ambao walikuwa tumekusudia wawepo hapa walikuwa labda hawapo kwenye hili eneo. Lakini kwa kweli kwa ujumla barabara imepanuliwa vizuri, ila barabara kwa kupanuka kwake ndio imesababisha nini? Imesababisha ya madhara sasa.
Kwa majina naitwa Richard William Maole, mwenyekiti wa kijiji cha Kirueni. Hili swala la barabara limeanza tangia mwezi wa 4 mwaka huu kwa kuwashirikisha vijana wa Kirueni wanaoishi mbali na maeneo haya. Wakaunda tume yao, wakakaa kwa pamoja, inaitwa Kirueni Maendeleo Group. Wakaanzisha michango kwa ajili ya hizi barabara. Sasa ilivyofikia juzi hapa mwezi uliopita, wakapata na mfadhili pia ambaye anaitwa Sambode Mwanga, ambaye ana maskaveta haya na malori yanayobeba michanga na kila kitu. Pamoja na kwamba naye alitoa mchango wake, lakini bado akatufadhili vile vifaa kwamba tuviweke tu mafuta na kuchimba hizi barabara na kumlipa dereva. Vifaa vikaja, tukaenda kuomba vibali TARURA. TARURA wakaja, mainjinia wao wakapita katika maeneo tunayotegemea hizo barabara, maana zimeainishwa katika zile barua zetu. Wakaja wakazitembelea, wakasema basi mnaweza mkaanza. Kwa kuwa vifaa vilikuwako, kazi ikaanza mara moja. Ilivyoanza sasa ni hii, ikaja ikatokea tatizo la kwamba katika zile barabara kumbe ilikuwa tu waitwe MUWSA waje waweke alama katika yale maeneo ambayo yana zile bomba ili vifaa vile visikate yale mabomba. Lakini sasa hatukuelewa hilo, tukawa tumefanya sisi kama sisi tukijua kwa kuwa TARURA ameshatupimia, wakasema sasa anzeni kazi, tukaendelea na kazi kama kazi. Sasa bahati mbaya ni hiyo sasa ikajitokeza kwamba kuna mabomba yaliyoko pembezoni mwa barabara, skaveta ile ikawa imeyakatakata.
Kuanzia tarehe 7 mwezi huu wa 7, juzi wiki iliyopita siku ya Jumatatu, tulikuwa na kikao cha kijiji pale cha wananchi wa kijiji. Kuna mama mmoja aliyejitokeza pale kwa ajili ya kusema kuhusu mambo ya maji. Alitoa kauli moja chafu ambayo waandishi wa habari walikuwa pale. Kauli aliyotoa nilikuwa naomba niitoe kabisa wananchi walioko hapa pamoja na waandishi wa habari kwamba sisi wanawake tunanuka kwa kukosa maji, hata wale waume zetu hawawezi kukaa na sisi kwa ajili ya hilo. Nilikuwa naomba hilo lifutwe. Kwa sababu gani? Nilikuwa naomba lifutwe kwa sababu sisi hata yale yanayotoka kidogo tunayapata kwa mgao. Hata unapotuona tumevaa nguo za nyumbani kweli, kama mimi nimetoka pale pale kijijini, unaniona sio kana kwamba kama nilikuwa sijanawa ungesikia hata labda hata ungeniona hali yangu ni mbaya. Lakini hizi ni nguo zangu za nyumbani, nafikiri nimetoka tu kwa hali hii. Nilikuwa naomba hiyo kauli ifutwe.
Naitwa Flora Nguma, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano kwa umma kutoka MUWSA. Kwa sasa kutokana na hii changamoto iliyojitokeza ya maendeleo yalikuja, of course ni maendeleo ya barabara, lakini bahati mbaya amekata bomba zetu urefu wa kilomita 1.2 na kusababisha athari kubwa kwa wananchi kukosa maji. Lakini tayari MUWSA imeshashirikiana na ofisi ya mtendaji wa kata pamoja na diwani na mwenyekiti kuona athari hiyo na kuiangalia kwa jicho la pili tuweze kurejesha huduma kwa wananchi tunaowasimamia. Kwa hiyo kwa sasa tuko kwenye hatua za maongezi, tuweze kuwasiliana pia na mkandarasi tuweze kuona kwamba ni jinsi gani tutaweza kurejesha huduma ili adha hii iondoke kwa wananchi.